Habari yenu. Nataka kuwaletea wimbo unasema ya kwamba rafiki yako ndiye adui yako. Kwa hivyo, ogopa marafiki sana. Heri ukae peke yako. Rafiki yako ndiye adui wako, wahenga na wazee walisema. Mumaitha wa mundu ndiye rafiki yake, kikulacho ki nguoni mwako. Mumaitha wa mundu ndiye rafiki yake, kikulacho ki nguoni mwako. Yusufu aliuzwa Misri na ndugu zake kwa sababu ya kuambia ndoto zake. Yosevu we, Yosevu we, atewe ta ngombo nũndũ wa mũnyuka. Yosevu we, Yosevu we, atewe ta ngombo nũndũ wa mũnyuka. Rafiki yako ndiye adui wako, wahenga na wazee walisema. Mumaitha wa mundu ndiye rafiki yake, kikulacho ki nguoni mwako. Mumaitha wa mundu ndiye rafiki yake, kikulacho ki nguoni mwako. Yusufu aliuzwa Misri na ndugu zake kwa sababu ya kuambia ndoto zake. Yosevu we, Yosevu we, atewe ta ngombo nũndũ wa mũnyuka. Yosevu we, Yosevu we, atewe na anaithe nũndũ wa mũnyuka. Rafiki yako ndiye adui wako, wahenga na wazee walisema. Mumaitha wa mundu ndiye rafiki yake, kikulacho ki nguoni mwako. Mumaitha wa mundu ndiye rafiki yake, kikulacho ki nguoni mwako. Kaini na Abeli walikuwa mandugu. Kaini aliua ndugu yake. Kaini ako wapi Abeli? Alijibu Mungu kwa kiburi, sijui. Kaini ako wapi Abeli? Alijibu Mungu kwa kiburi, sijui. Rafiki yako ndiye adui wako, wahenga na wazee walisema. Mumaitha wa mundu ndiye rafiki yake, kikulacho ki nguoni mwako. Mumaitha wa mundu ndiye rafiki yake, kikulacho ki nguoni mwako. Marafiki wangu mimi nawaheshimu, ĩndĩ maishanĩ makwa inyw'ĩ mume vyũ. Nimejua marafiki ndiyo maadui. Yosevu atewe Misili mwanĩ ana-ĩthe. Pia mimi nataka kuwaondokea. Nimejua marafiki mko na wivu. Nikipata pesa mnanikasirikia. Nikipata kilayandi mnanisengenya. Marafiki wangu mimi nawaheshimu, ĩndĩ maishanĩ makwa inyw'ĩ mume vyũ. Nimejua marafiki ndiyo maadui. Yosevu atewe Misili mwanĩ ana-ĩthe. Pia mimi nataka kuwaondokea. Nimejua marafiki mko na wivu. Nikipata pesa mnanikasirikia. Nikipata kilayandi mnanisengenya. Rafiki yako ndiye adui wako, wahenga na wazee walisema. Mumaitha wa mundu ndiye rafiki yako, kikulacho ki nguoni mwako. Mumaitha wa mundu ndiye rafiki yake, kikulacho ki nguoni mwako. Marafiki wangu mimi nawaheshimu, Ĩndĩ maishanĩ makwa inyw'ĩ mume vyũ. Nimejua marafiki ndiyo maadui. Yosefu watewe Misili mwane ana ĩthe. Pia mimi nataka kuwaondokea. Nimejua marafiki mko na wivu. Nikipata pesa mnanikasirikia. Nikipata kilayandi mnanisengenya. Nikipata pesa mnanikasirikia. Nikipata kilayandi mnanisengenya. Rafiki yako ndiye adui wako. Wahenga na wazee walisema, mumaitha wa mũndũ ndiye rafiki yake. Kikulacho ki nguoni mwako. Mumaitha wa mũndũ ndiye rafiki yake. Kikulacho ki nguoni mwako. Ona mwalea ninye King Mandola, ona mwalea ninye Mani Mandola, ona mwalea ninye King Mandola, ona mwalea ninye Mani Mandola, ona mwalea ninye mwene online, ona mwalea ninye King Mandola, ona mwalea ninye mwene online, ona mwalea ninye Mani Mandola, ona mwalea ninye King Mandola, ona mwalea ninye Mani Mandola, ona mwalea ninye King Mandola, ona mwalea ninye Mani Mandola. Kwa hivyo ni vizuri uongope rafiki yako. Ukiangalia historia ya Kaini na Abel, Kaini na Abel walikuwa mandugu, walikuwa brothers and brothers, yes, brothers of same parents, lakini mmoja akapatwa na wivu, na hiyo akapatwa na wivu akaamua amuue rafiki yake, amuue ndugu yake. Kama mandugu wanaweza uana, what about friends? So friends are poison. Family members are poison. So it's better you live your own life. It's better you live alone. Ama ni vizuri uhusishe Mungu pekee. Mungu ndiye tu rafiki ambaye hawezi akabadilika. Mungu ndiye tu rafiki ambaye ni mwaminifu. Yourself, you are only your friend who can't harm yourself. Yani, you can't harm yourself. So it's better you be alone. Ni vizuri ukae peke yako. Angalia Yusufu. Yusufu alikuwa anaota ndoto mzuri sana, lakini after kuota alikuwa anaenda anasimulia hizo ndoto kwa ndugu zake. Hao ndugu wake ilifika wakati wakaanza kupatwa na wivu na wakaamua wamuue. Mwingine akasema tumtupe katika shimo, lakini hiyo haikuwa mpango ya Mungu. Walimuuza Misri. Kama ndugu yako anaweza kuuza Misri, sembuse marafiki. Kwa hivyo ni vizuri, ndugu zangu, marafiki wangu, kila mtu akae maisha yake. Kila mtu akae maisha yake. Don't trust anybody. The only person you should trust is only God. The only person you should walk together is only God. So my people, fear these people you call friends. These people you see together, you share everything. There are some things that you should not share to your people, to everybody. There are some things that you should keep secretly. Those are your things that you should not share. Because you can share your dream, you can share your vision with your friends. Na hapo mmoja wao akuwe jealous. Then from there, unapata mnateseka tu. Juu marafiki ni marafiki. Tumejua marafiki ni maadui. Mũmaitha wa mũndũ nũla ethĩawa e vakuvĩ nake. Mũmaitha wa mũndũ nasya nũla ethĩawa e vakuvĩ nake vyũ, nũndũ ethĩawa amwĩsĩ nthĩnĩ na nza. Kĩla story yake, from where you started na vala ũvikĩte, rafiki yako ethĩawa esĩ. Na ethĩawa akotea mũteo ona wĩva no akũnase. So, nũseo kala wĩ weka. That is the word of God. Live alone. Make God to be your friend. There's only God who can betray you, but other people, they can betray you. Thank you so much, my fans. Ni vizuri sana. Tuendelee kushikana pamoja, tuendelee na kuinuana. Thank you so much. May God bless you.